Mimi naitwa Patrick. Nimezaliwa kwenye familia yenye kipato cha wastani. Nimesoma nikahitimu kidato cha 4. Ila kwa jinsi maisha yalivyokuwa magumu, ni kama ambaye sijasoma. Nina moyo wa kutafuta kazi na kufanya kazi kwa bidii, ila ninapozunguka kuitafuta kazi sipati. Sio kwamba eti kazi hakuna, kazi zipo, ila kuipata kazi haijalishi unajua nini, bali unamjua nani, vile vile umeshikilia nini mkononi. Maisha yamekuwa magumu sana huku kwetu.
Patrick!
Na shikamoo mama.
Marahaba. Tutaishi hivi mpaka lini?
Alafu mama huwa hapenda sana kunilaumu. Alafu wakati mwingine kama unanilaumu basi uwe unaniambia kama unazungumzia nini ili na mimi nipate majibu sahihi ya kukupatia. Lakini sio kuna bado tutaishi mpaka lini. Mimi sijakuelewa mama.
Toka umalize shule sijakuona ukijishughulisha na shughuli zozote. Hata kama utajishughulisha basi chukua hata karatasi zako. Sasa umemaliza shule, angalau uende utafute vibarua huko, uone kama utapata kibarua na wewe angalau tuweze kusaidiana.
Sawa, mimi nimekuelewa mama. Kesho nitarauka, nichukue karatasi zangu, niende mjini nikatafute kazi. Japokuwa mjini ni mbali, lakini nitaomba hata baiskeli kwa jirani pale. Niende mjini nikatafute kazi. Alafu jioni nikirudi nitakujuza kama nitakuwa nimepata kazi, basi nitashukuru, maana pia mimi nitakuwa na uwezo wa kufanya ile kazi, nipate pesa, tujihudumie maisha yetu.
Sawa basi, nakuombea unapoenda huko Mungu akujalie ufanikiwe.
Okay, sawa. Mimi basi nipo ndani, alafu kesho nitafanya hivyo, nitarauka sawa. Hodi.
Ingia.
Habari ya saizi bosi?
Nzuri kijana. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Nilikuwa nimekuja kuulizia kazi. Kama penye kazi ipo, basi naweza kupata kazi.
Nasoma kijana.
Ndio, mimi nimesoma, nimehitimu, nimemaliza darasa la 12.
Wapi documents zako?
Document hizi.
Sawa sawa kijana. Karatasi zako ziko sawa, sahihi. Sasa kijana, karatasi zako ziko sawa.
Kazi ipo, lakini mmejipanga vipi kijana?
Kujipanga vipi kivipi bosi? Maana ni kama ambaye sijakuelewa hapo.
Kijana, unajua wazee lazima wakule kidogo.
Sasa kusema kweli mimi sina hela kwa sababu kazi yenyewe sina, ndio maana sasa nilikuwa natafuta kazi ili nipate hiyo pesa. Sasa kama nitakuwa naombwa pesa kabla sijapata kazi, hela mimi nitakuwa nimeitolea wapi jamani?
Kijana, nadhani hata ofisi zote ukitembea huko huwezi pata kazi bila hiyo. Kwa hivyo kijana, naona nenda angalia kazi mbele.
Pengine labda uniajiri hiyo kazi, halafu mwezi wa kwanza nikipata hiyo hela nitachukua hicho kiasi cha fedha chenye unahitaji nikupatie.
Kwa hilo kijana, haliwezekani, itabidi uangalie ofisi zingine. Karibu sana. Safari njema. Nane. Mwingine? Ah, ni nzuri sana mrembo. Habari ya wewe? Karibu, karibu mrembo. Kazi umepata. Kazi umepata mrembo. Karibu sana. Haina haja, wewe jua kazi umepata. Kesho asubuhi urauke mapema saa 2 uwe hapa ili uanze kazi. Sawa, karibu.
Sawa, ulikuja jana kutoka huko kazini na hakuna majibu yenye umeniambia. Umenyamaza, sielewi. Hebu niambie chenye kimeenda huko.
Jana nilienda kutafuta kazi, nilifika vizuri, lakini kazi yenyewe sikupata. Na si kwamba eti sikupata kwa sababu hakuna kazi, kazi zipo. Kwa sababu hata mwajiri wangu alinihakikishia kwamba vyeti vyangu vinakubalika katika hiyo kazi. Lakini kazi sikuipata kwa sababu nilikosa kitu kidogo cha kumpatia mwajiri wangu. Na aliniambia hakuna mahali popote kwenye nitaenda nitapata kazi kama nitakuwa sina kitu kidogo. Nikaona sawa, hakuna shida. Nikarudi nyumbani, sikuwa hata na nguvu ya kuja kwambia.
Okay, sawa. Katika kutafuta kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo kila kitu tumshukuru Mungu. Kuna siku na wewe utapata na utajisaidia katika maisha yako.
Nitang'ang'ana tu hivyo hivyo, nitapata kazi na maisha yataendelea. Maana kukosa leo sio kwamba eti kila siku tutakosa. Naamini Mungu yupo na kuna siku nitapata kazi na mambo yetu pia yatakuwa vizuri. Kwa hiyo hilo ondoa shaka.
Tamgundua mtai wangu anloga ye Mulungu na muhale. Mulungu na muhale. Tamgundua mtai wangu anloga ye Mulungu na muhale. Tamgundua mtai wangu anloga ye Mulungu na muhale. Tamgundua mtai wangu anloga ye Mulungu na muhale. Mulungu na muhale. Tamgundua mtai wangu anloga ye Mulungu na muhale. Mulungu na muhale. Tamgundua mtai wangu anloga ye Mulungu na muhale.
Hodi mganga. Sasa hizi mganga.
Salama sana.
Mimi niko na shida.
Hapa umefika. Hapa umefika. Hakuna kitu chochote ambacho kinashinda katika hii kazi yangu. Naamini kazi yangu sana. Karibu sana kijana.
Asante mganga.
Sasa basi.
Naam.
Ongea na mizimu. Ongea na mizimu yangu. Shida yoyote yenye uko nayo.
Shika.
Mganga, niko na matatizo makubwa sana mimi. Sina kazi, nikiamua kutafuta kazi sipati, nakosa. Nikaamua kuwa mkabaji. Lakini pia katika shughuli za ukabaji mara nyingi sana huwa nashikwa, nakamatwa, halafu napigwa. Nusura tu niuawe. Nakuomba sana mganga unisaidie. Nakuomba sana mganga.
Sawa, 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 sawa. Oi. Ombi lako limekubalika kijana.
Asante mganga.
Sasa basi
Ndio.
nitakupa dawa,
Ndio mganga.
lakini kwa masharti. Uko tayari kufuatilia masharti?
Ndio mganga, nipo tayari kufuatilia masharti.
Kamata. Ngoja. Sasa basi,
Ndio.
ukitaka kufanya kazi yako, kama unataka kuanza kufanya ile kazi yako, chukua unyoya, chukua na dawa kidogo, alafu pulizia mtu kwa macho, na ataweza kuganda na ufanye kazi yako.
Ndio mganga. Asante sana mganga. Asante mganga. Muda mwingine hatufanyi vitu kwa sababu eti tunavipenda. Hapana. Ila tunafanya vitu kwa kuzingatia maslahi. Maana maisha siku hizi yamekuwa magumu sana, kazi hakuna. Inabidi mtu anajiingiza katika biashara haramu, inabidi mtu anajiingiza katika ushirikina. Vivyo hivyo tu. Ukimwona mtu ni mwizi, sio kwamba eti anapenda. Ukimwona mtu anajiuza, sio kwamba eti anapenda. Hapana, anazingatia maslahi. Maana katika haya maisha ni lazima watoto wale, ni lazima watoto wavae na wapate mahali pazuri pa kulala. Haya maisha siku hizi. Lakini hii yote ni huku kwetu.